Yeah, mambo vipi guys? Karibuni kwenye YouTube channel yangu, kwa majina naitwa Joseph Leonard. Yeah, basi leo nitakwenda kuelekeza application bomba kali ya kwenda kuedit picha kama hivi. Yeah, kama unavyoweza kuona kama hapa. Hii ya kwanza upande wa kushoto ni picha kabla haijaeditiwa, na hii upande wa pili wa kulia ni picha baada ya kuwa imeeditiwa. So unachotakiwa kufanya ni kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Pia kama video hii itakuwa imekufaa, hakikisha kwamba una comment na pia una subscribe kwenye YouTube channel hii. So basi pasipo kupoteza muda wala kuongea sana, nikukumbushe tu kwamba kama huja subscribe kwenye YouTube channel hii, hakikisha kwamba umesubscribe ili tukaweze kwenda sawa. So hapo unachotakiwa utakufanya ni uwe na application yako ya Play Store. Utakwenda kufungua kwenye page ya Play Store. Utakapoenda kufungua kwenye Play Store, na hakika watu wengi lazima wawe na Play Store. So utakwenda kufungua kutengia kwenye search engine zenu, utaandika Orange Till. Orange Till. Hakikisha kwamba unakuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho bila kuskip, ili ukaweze kuona faida ya nini ninachokuambia. So kama unavyoiona application yetu ya kwanza ni hii hapa. Yeah, imeandikwa Orange Till. Hii hapa, hakikisha kwamba umeandikiwa uninstall or open, sio uandikiwe update. Then baada ya hapo utakwenda kuigusa sehemu ilipoandikwa open. Kabla sijaendelea tena na kukumbusha tena pia, hakikisha kwamba umesubscribe kwenye YouTube channel yetu. Pia unaweza kutufuata kwenye social media zetu zote tunatumia kama josephleonard_78. Ndio mara yako ya kwanza kuangalia kwenye YouTube channel hii, hakikisha unagusa hapa sehemu palipoandikwa subscribe. Tena then baada ya hapo unagusa kalama kamshale kalikoonyesha alama ya kengele kushuka chini. Ukikagusa hapo utakuja sehemu imeandikwa all, utagusa all. Ya, kisha kwamba umeandikiwa all mpaka hapo utakuwa umetisha kinoma noma kuendelea kupata update mbalimbali. So hapa unavyoweza kuona kuna option tatu, kuna load picture, kuna social media, kuna lock pro. So hapa then unachotakiwa kwenda kufanya wewe unaweza kwenda kugusa load a picture. Kwenda kugusa load a picture, pia hakikisha uwe na picha zako kwenye simu. Then utakwenda utaselect picha yako ambayo unaitaka kwenda kuifanyia effect. Utakwenda kuigusa, tuseme nitakwenda kuigusa hii hapa ya huyu mwanadada hapa. Kama unaweza kuona hii ni picha hapa, na hapa kuna option nyingi nyingi sana. Kwa unaweza ukigusa option ya kwanza itakuletea hii hapo. Kwa hiyo kama unaweza kuona picha zinabadilika mbalimbali. Of course najua kwamba picha zinatumika sehemu mbalimbali kwenye kuupload kwenye social media na vingine mengi. So ukitaka kuendelea kupata trick mbalimbali unaweza ukacomment hapo niwaletee nyingine, au hii itakuwa imetosha ni wewe just. So hapa kama unavyoweza kuona kuna Orange Till ya kwanza hii hapo na ya pili ya. Of course ni na picha yako tu, na ya tatu hiyo kuna Gold Cafe. Yeah, ni wewe tutakayopenda, nabadilisha mpaka utakayopenda, utakapofurahi basi ndo hapo. Kwa kama video hii itakuwa imekufaa au imekufurahisha au imekusaidia kwa namna moja au mara nyingine, hakikisha kwamba una comment na pia unasema nini kifanyike kingine. So mpaka hapo sina la ziada. Kwa kama video hii, I mean application ya link ya application hii nitakuwa nimekuwekea kwenye description hapo. So utakwenda kuiclick then utakwenda kuidownload. Hakikisha kwamba una download, utakuweza kwa kutumia VPN aidha kwa kutumia bando lako, then utaanza kuinstall, utaanza kutumia kwa jinsi unavyoipenda wewe. Mpaka hapo sina la ziada. Hakikisha kwamba unanifollow katika social media zote natumia kama josephleonard_78.